Kwani shogangu una matatizo gani? Una kitu gani wewe? Kwa nini unaenda kumtishia mume wangu kila wakati? Hivi unajua yule mpenzi wangu na sitaki atishiwe. Unapomtishia yeye, tambua kwamba unanitishia mimi. Na moyo wetu haupendi kutishana. Kwa kweli vitisho hatutaki. Sasa niambie, una shida gani? Una changamoto gani ambayo inakupata? Kwa nini unaenda kumtishia mume wangu? Nini dada? Nini usichokielewa? Maanake unaonekana una kichwa kigumu na kichwa hicho hakielewi. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, kama mtoto umeamua kumlea, kitu chochote unachokitaka cha mtoto wako na utunze hiyo mimba yako, lazima unifuate mimi. Okago wa kwangu mie. Sio kwamba unaenda unamfuata Okago tu, unaanza unamparamia, unamtukana baba watu. Nimempenda mimi. Na katika maisha yangu unajua, nikipenda mtu naweza nikanyonga hata kwa ajili ya huyo mtu. Nadhani umenielewa vizuri. Raki, sitaki mchezo. Sitaki mchezo hata kidogo. Umenielewa wewe? Eh?
Hivi unajua nilikuwa najaribu kukuangalia na kukosea majibu? Unalijua hilo? Yaani umetoka huko ulikotoka kote na viguu vyako vya kushoto vyote. Umekuja hapa unakuja kunitishia mimi amani? Ruki, unaitwa Ruki sio Raki. Wacha kujiita majina ya ajabu wewe, majina wazungu. Tu mwenyewe Mswahili kama kitu gani? Kwa taarifa yako, huyo Okago nimebeba ujauzito wake. Na wewe kama unataka kichefuchefu kiwepo. Huna kichefuchefu, funga mdomo wako. Okago ni muda wowote ule ninayomtaka naweza nikamweka kwenye mikono yangu. Anatakiwa alee mimba yake. Hii mimba ni ya kwake. Sikujipa mwenyewe. Mbegu sikujiwekea mwenyewe. Okago alishiriki. Tena kijasho chembamba kilimtoka. Kwa hiyo nadhani unaelewa namna gani ambavyo Okago namjua vizuri na ni mume wangu kweli kweli. Wewe umetokea wapi? Eh? Kumbe ulitaka nimwache ili umchukue. Ungesema tu mapema.
Oga, nafasi uliipata na uliichezea. Kwa taarifa yako kama ulikuwa ujui, wallahi tena nikuapie, nafasi uliichezea. Nilikuwa namtaka sana. Nani asiyemtaka mwanaume anajali? Mwanaume ukikohoa yupo, ukijamba yupo, ukifanya chochote yupo. Shoga yangu, ulijiona kama mwanamke ndo single lady tena, ndo wanajiita nini tena wale wamama wanaolea watoto wao wenyewe, wanaojiweza. Ndugu yangu, kumbe ujiwezi, una chochote. Masingle mother wenzako wanajua namna gani ya kutafuta pesa. Wao unajua namna gani ya kutafuta pesa au kutafuta mabwana wenye pesa. Na mabwana wenyewe wala hakutaki. Ulivyokuwa mwenzangu, ulivyokuwa jinsi ambavyo ulivyo na mikosi. Una mikosi Januari, Disemba mpaka Julai. Yaani changanya changanya. Hadi nimeongea kizungu mtoto wa watu. Shule hujanipeleka wewe. Kwa taarifa yako, pale kwa Okago sipumui. Na niko kwa Okago kuanzia sasa hivi na kuendelea. Upo nyonyo? Umenipata?
Kwa taarifa yako, nataka Okago alee mimba yake. Huwezi kuniambia kitu chochote we kinyago. Tena kinyago kilichoparara. Huyo Okago nataka alee mimba yake. Kama alivyoiweka ndivyo atakavyoilea. Unataka, hutaki, ni lazima atalea. Kama hutaki, nenda kanunue sumu ya panya unywe. Ma hautaona tena, hautoniona tena kwenye maisha yako. Lakini kama unajua mimi nina mtoto ama nina ujauzito wa Okago, basi jua Okago atakuja sana hapa. Na kwa taarifa yako, Ruki, nikwambie, mimi sio kichaa mwenzio, mimi sio mjinga mwenzio. Najua vizuri vitu ninavyovifanya. Rafiki wa Zandiki, wa Sandiki, najua namna gani ya kudili nao. Uliona raha sana kuweza kwenda kwa Okago na kwenda kunipaka matope. Sasa ndugu yangu, chunga sana. Wakati ujao utakuwa kwa vilio.
Bibi we, unanitisha mie? Yaani kinyago nilichokichonga mwenyewe ndicho kinitishe? Kwa Okago nimefika na siondoki leo wala kesho. He, mwangalie huyu mshamba nini wewe? Latifa, nina habari njema kwako. Wewe ni mjamzito.
Haiwezekani. Haiwezekani. No, haiwezekani. Ni mjamzito dokta? Haiwezekani kabisa. Umeangalia vizuri? Usikute hivyo vipimo vinadanganya daktari. Unajua nimetafuta ujauzito kwa muda gani? Haiwezekani jamani.
Ni kweli, vipimo viko sahihi kabisa. Na kama unataka kujiridhisha, unaweza ukapima hata hospitali nyingine. Latifa, nimekupima mwenyewe. Mimi ni daktari mkubwa sana hapa. Kwa nini isiwezekane? Kwa nini unakataa? Kwa sababu mimi nilichokiona Ndicho nilichokupatia. Na ndiyo maana kama umejinotice ni kwamba kuna baadhi ya vyakula huwezi kula. Unasikia kichefuchefu kwa muda mwingine na pia uchovu kupita maelezo. Ni kutokana na ujauzito. Mimba ina miezi 3 sasa. Yawezekana labda ulikuwa hujajua, ama yawezekana labda mwenyewe ulikuwa umekata tamaa, kwani una mtoto mwingine na ana umri gani? Na je, umewahi kutafuta ujauzito? Ha? Na umetafuta huo ujauzito kwa muda gani? Ingekuwa vyema ukanieleza ili nikajua ni kwa nini unasema kwamba haiwezekani.
Daktari, sijui hata nikwambiaje. Sikujua kama leo ningekuwa ni mjamzito. Unajua, nilijua tu ni uchovu kwa sababu sijapata muda wa kupumzika vizuri. Daktari, nimetafuta ujauzito kwa muda mrefu sana, mpaka tukagombana na mume wangu, akaenda kupata na mwanamke mwingine. Ni kama miaka 7 imepita, sikuwahi kushika ujauzito. Nimekuwa nikijaribu kila wakati na kuhakikisha kwamba zile siku za hatari nakutana na mwenzangu, lakini wapi, sijafanikiwa. Imetokeaje? Ina maana ilitokea wakati mimi na mume wangu tukiwa katika maugomvi, kwa sababu nakumbuka siku moja nilikuwa na hasira sana. Mume wangu alikuja na tulikutana, lakini sikujua kama nitapata ujauzito. Sikujua.
Sasa nimeelewa kwa nini unasema kwamba haiwezekani. Inawezekana. Unajua, inategemea kwamba mlikuwa mnakula nini na mlikuwa mnatafutaje huo ujauzito. Na ukiweka katika akili yako kwamba unataka kubeba mimba, unataka kubeba mimba, ni kwamba unaweza usibebe kwa sababu mawazo yako yanakuwa hayajatulia. Unatakiwa utulize kichwa pindi unapotaka kubeba ujauzito, na pia usiwe katika presha kubwa ya kuweza kumpata huyo mtoto. Latfa, inabidi umshukuru Mungu na huu ujauzito utunze vizuri. Kula vitu vyote nilivyokuandikia. Hakikisha folic acid usahau, na pia hakikisha unajijali kupita kiasi, unapata mapumziko ya kutosha. Muda uliokaa ni mrefu. Sijafanya uchunguzi nikajua kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinakwamisha. Kwa hiyo utakuja zaidi kwa ajili ya vipimo ili niweze kuangalia kila kitu. Sawa sawa.
Sawa daktari, nimekuelewa. Nitajitahidi kuzingatia yale yote ambayo umeniambia, na nakuhakikishia kwamba huyu mtoto nitamzaa. Hakuna kitu chochote kitakachompata. Nitailinda mimba yangu. Nimefurahi sana, japo imekuwa ni siku ambayo moyo wangu umefarijika na kuona Allah kwamba huwa anatusikia watu wote tunapokuwa tunamuomba. Daktari, nakuomba usinichoke. Naomba nambari yako ya simu. Nikiwa na changamoto yoyote, uwe wa kwanza niweze kukupigia na kukuuliza. Naomba uwe karibu na mimi, kwa sababu unajua nina mtoto, lakini nilikuwa nimeshasahau. Nilikuwa sijui tena namna gani ya kujijali. Niliona kama mimi nitabaki na mwanangu tu Ramadhani. Sikujua kama kuna mwingine.
Usijali, nitakupatia, wala usiwe na shaka. Gabriela, baba yangu mimi anaboa. Yaani huwezi kuamini eti Otto ndo alikuwa amekuja hapo. Anataka sijui nini eti tumkumbuki si. Unajua babangu mimi hayuko serious. Unajua kuna wakati mwingine Gabriela anashangaa sana. Kwa sababu mimi babangu eti hatujali. Alafu wakati anapata changamoto zake ndo huwa anakuja kututafuta na kuanza kututishia. Mara atatuachia laana, mara vitu gani, yani vitu kibao. Hajali mtoto wake hata mmoja. Mimi niko hapo kwa mwaka mzima. Baba akiongea na mimi, ameongea na mimi mara tatu tu. Mara ya kwanza sijui alikuwa anataka hela ya nini, nikamnyima. Mara ya pili nikampa pesa kidogo. Na leo mara ya tatu kwa mwaka. Na ni baba yetu mzazi. Hata Josephine mdogo wangu yule, baba hangaiki naye. Yaani utasema sio watoto wake. Huko kwa babu na bibi ndo vituko kabisa, akienda anafanya. Mpaka waliamua kumfukuza. Yaani wakati mwingine jamani, sijui kwa nini wazazi wetu wanatufanyia hivyo. Lakini bado ni baba yako. Kiukweli anachokifanya sio kitu kizuri. Lakini Jessica, huwezi kujilaumu kwa makosa ya baba yako. Najua unampenda sana Josephine na huwa unamhangaikia na kumhudumia kweli kweli.
Hata kama Madam Chantel anakusaidia, lakini bado Jessica unapambana sana. Nikuahidi kwamba katika watu ambao nimeona katika listi wanaoongezewa mshahara, na wewe pia upo. Kwa hiyo usijali. Yawezekana neema iko njiani inakuja. Baba yako anaweza akawa anafanya chochote kile anachokitaka, lakini hawezi kukuzuia wewe kuweza kupambana na kutaka kile ambacho unachokitaka. Jessica, umekuwa ni mtu ambaye anajituma sana sana, zaidi ya sana. Mimi naona ili niweze kukusaidia rafiki yangu, niweze kuongea na boss aweze kukupandisha cheo katika ile nafasi boss wako aliondoka. He, rafiki yangu, hilo linawezekana kweli? Unajua Chantel atakubali? Sijui kama atakubali, lakini angekubali, hiyo ingekuwa ni nafasi nzuri sana kwangu kiukweli. Labda maisha yangesogea kidogo na ningeweza hata kuwa na kakiwanja kangu, sehemu ambayo ningeweza hata kumkatia mdogo wangu, naye akija kuwa mtu mzima aweze kujenga. Gabriela, mimi sijui maisha yananipeleka wapi, lakini naona kila siku neema zinafungukia upande wangu. Umekuwa rafiki mwema kwangu, mpaka hata umeweza kunifikiria hivyo. Kiukweli wewe ni rafiki mzuri usiyetaka kabisa rafiki yako aweze kuanguka. Nakwambia tena, na kuombea neema na baraka kila wakati. Gabriela, umekuwa ukinisaidia sana, nashukuru sana kwa hilo. Kiukweli nikipata hiyo nafasi nitafurahi, ila sijui kama. Jessica, hebu niamini, sikuwahi kukuangusha hata mara moja. Hakuna kitu kisichowezekana. Ni sisi kuongea tu na bosi na kila kitu kitafanyika vile ambavyo tunavyotaka. Kuwa na amani na imani pia. Hakuna kitu ambacho kitaenda labda tofauti na vile tulivyopanga, kwa sababu mwenyewe ameniambia nitafutie mtu ile nafasi. Sasa kwa nini tusimtafute mtu wa chini yako, alafu wewe kwa sababu unaijua kazi ukakaa juu ya huyo mtu? Sikiliza nikwambie Jessica, unachotakiwa kukifanya unapopatiwa hii nafasi ni kuprove kwamba wewe unaweza kuliko hata yule bosi wako alioondoka. Kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Lakini ukifanya hivyo, mimi sidhani kama Chantel ana shida na anakujua vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakataa. Ngoja tujaribu kuliko kukata tamaa. Rafiki yangu, ni muhimu. Ngoja basi nimalize.
Paula, nimekuita hapa kwa sababu nataka nikupe majukumu mapya ya hii nyumba. Kwanza, katika hii nyumba kutoka usiku wa manane ni marufuku. Kama unataka kutoka usiku wa manane, hakikisha kwamba unaenda sehemu ambayo inayofahamika. Na kama haifahamiki, tafadhali hakuna ruhusa ya kutoka hapa usiku wa manane, kwa sababu hii ni nyumba, sio danguro. Kitu kingine, nataka kitu chochote kinachoisha, sio unakuja unamwambia baba yako. Baba yako hahusiki na jiko. Ninayehusika na jiko ni mimi hapa, na ndiye nitakayefanya vitu vyote. Alafu kitu kingine, ukijaribu kunikosea adabu kwa sasa hivi, nitakufukuza kama takataka. Utaenda kutafuta mahali pa kukaa. Naona patakuwa pamekushinda hapa nyumbani, na nadhani unanielewa vizuri kabisa ninapokuambia hayo, kwa sababu sitaki mtu ambaye atakayenisumbua akili. Unaona uwezi ondoka.
Nimekuelewa mwenye nyumba, wala hata sipingani na wewe. Najua kwamba wewe ndo mama mwenye nyumba mpya, wala hata sikatai. Unaweza kufanya chochote unachokitaka, lakini swala la mimi kutokutoka, hilo litakuwa ni gumu, kwa sababu mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima ambaye najitambua. Nakaa huku nyumbani nafanya kitu gani? Najua kwamba unataka mfanyakazi, nitafanya kazi zako kama vile unavyotaka, lakini kutoka, naomba usinizuie kutoka. Na kama haiwezekani, naomba uongee na mume wako kwamba mimi ni mtu mzima. Yawezekana labda naenda kukutana na boyfriend wangu, unataka nikae huku ndani, halafu nitaolewa na nani? Kwa nini unifungie huku ndani wakati hata wewe mwenyewe umeshapata bahati na kuolewa na baba yangu? Na mimi pia natafuta bahati ya kuweza kuolewa na baba wa mwingine. Yawezekana ikawa na mimi ni furaha yangu itakuwa imepatikana huko.
Wewe nijibu kwa dharau, nijibu tu kwa dharau. Endelea kunijibu kama mtoto mwenzio. Utabeba viguo vyako na kifuko cha rambo. Sifanyi utani. Sio kwamba nakuonea huruma kama kipindi cha nyuma kilichotoka.
Huruma hiyo iliisha. Na kama unafikiri mimi ni mjinga mjinga tu, utanibeba ufala, sio mimi. Kwa sababu Claudia wa sasa hivi ni tofauti na kipindi kilichopita. Nataka mume wangu Daudi asilalamike hata kidogo. Na kila sehemu katika hii nyumba kuweze kusafishwa vizuri. Ukifanya kazi kwa mwaka mmoja, ndipo naweza nikakufikiria, nikazungumza na baba yako kwamba aweze kukutafutia sehemu na wewe uweze kupata biashara yako. Lakini ukileta upuuzi hata kidogo tu, na kufukuza kama paka mwizi aliyeiba samaki wa baba. Unamjua samaki wa baba anavyolindwa? Ndivyo inavyokuwa. Na
Kwa nini unanifanyia hayo? Kwa nini unanifanyia makusudi? Ina maana ingekuwa ni mtoto wako alafu ukawa unamwambia maneno ya kufanya kazi za ndani kwa mwaka mzima, angefurahi? Au kwa sababu mimi sio mtoto wako? Najua mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki, lakini natambua kwamba kabisa unipendi na hutaki mimi nipatiwe kitu chochote. Sikiliza nikwambie, mama wa kambo, mimi nahitaji kila kitu cha baba yangu, na nahitaji baba yangu anipe muda wake, upendo wake na anijali.
We mtoto, bado hujatia huruma. Nakwambia tena, haya mbona madogo? Haya madogo nakwambia. Utajua ujui. Ulikuwa umezoea kuniletea mimi jeuri? Nilikuwa sijaingia ndani mazima. Mimi ni mke halali wa Daudi. Wewe wala ndugu zako hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya kitu chochote. Kwa taarifa yako, ningekuwa ni wewe, ningekuwa na heshima kupitiliza. La sivyo, nyumba utaiona chungu, damu za pua zitakutoka. Kwa sababu akili huna we mtoto, huna adabu hata kidogo. Jasho la meno utaliona. Mjinga nini wewe? Unatiatia huruma hapa, wakati wewe ndo wa kwanza kuweza kuharibu maisha yangu. Sasa mimi mke wa baba yako, mama yako wa kambo, mama yako mdogo, ukiamua kuniita mama Kisogolo kwenyu mwenyewe. Lakini hii ni nyumba yangu.